Karibu tena mtazamaji. Leo nimesikia mengi sana hata hapa studioni. Kikundi kizima kikiongozwa na Naisoi wameuliza daktari maswali ya ajabu sana. Eti nyoka akikuuma lile jino lake linang'oka linabaki pale, kwa hivyo hawezi kukuuma tena. Eti nyoka akilamba mchanga
Akishafariki.
akilamba mchanga anafufuka tena eh? Ama ukimuua nyoka unaenda naye hospitalini. Daktari, nilikukatiza ulipokuwa ukisema unachohitaji kujua kabla tujajibu haya, kwa sababu ni mambo mengi. Unachohitaji kufanya unapoumwa na nyoka.
Kitu muhimu sana ambacho ningependa kuwajulisha watazamaji ni kwamba wakati mtu anaumwa na nyoka, kwa wingi nyoka huwa hana haja ya kuuma watu.
Naam.
Yeye sumu yake ni ya kutumia kutafuta chakula, kuwinda na kukula. Lakini anapokanyagwa kimakosa, basi yeye atajaribu kuuma ile kushtuka. Lakini utapata mara mingi hiyo kuuma wakati huo huwa haina sumu. Hata kwa mara mingi tunaita dry bite. Lakini sasa kuna watu ambao huwa wanasema mtu akiumwa na nyoka lazima wamuue yule nyoka waje naye hospitalini. Sisi hatuna haja ya kuleta nyoka hospitalini kwa sababu zile dawa ambazo ziko pale zinaweza kutibu aina mingi sana ya kuumwa na nyoka.
Lakini wengi wanaamini kwamba ukimbeba yule nyoka daktari ataweza kujua ni nyoka yupi alikuuma.
Nyoka aina mingi. Si muhimu kwa sababu zile antivenom ambazo tuko nazo zinashirikisha aina ya antivenom ambayo inaweza kutibu sumu ya nyoka wengi, inaitwa polyvalent. Kwa hivyo si lazima umlete yule nyoka, kwa sababu mnapojaribu kumuua yule nyoka, sasa yeye hujua ako hatarini, alafu anajiandaa sasa, na atakapouma tena sasa anauma na anatoa sumu. Kwa hivyo utapata hata wale watu ambao yule aliyeumwa wa kwanza yeye hatakuwa na madhara, lakini wale waliojaribu kumuua alafu wakaumwa wakati wanajaribu kuua nyoka, wao ndio wanafariki. Kwa hivyo si vizuri kujaribu kumuua yule nyoka baada ya yeye kukuuma. Wengine wanasema kwamba ukiumwa na nyoka ili usifariki wewe pia uume yule nyoka ama unyonye, ujaribu kunyonya sumu itoke pale.
Ama unyonye ile damu.
Hivyo sasa haifai kabisa, kwa sababu unaweza kuwa hata na vidonda kwenye mdomo, na unajua mdomo sasa wakati unanyonya hiyo sumu iko karibu sana na ubongo. Kwa hivyo si vizuri kujaribu kunyonya ama kuuma. Wengine wanauma ile sehemu ambayo nyoka amemuuma, wanauma, wanatoa nyama, wanatema kule kando. Hivyo si vizuri. Haya, kitu kingine muhimu sana ambacho ningependa kusisitiza, dawa ya nyoka ni ile ambayo inapatikana hospitalini, inaitwa antivenom peke yake. Kuna watu wengine wanasema wako na dawa, mara sijui wana majiwe ambayo wakiweka pale ambapo mtu ameumwa, hilo jiwe linatoa sumu na kadhalika, na madawa ya mitishamba. Hiyo ndio huwa inasababisha madhara makubwa, kwa sababu wakati mtu anaenda kule kwenye hawa wa matibabu ya mashinani, wanapoteza muda mwingi sana. Halafu wakati hiyo dawa haitafanya kazi, wakija hospitalini wanafika kama tayari wamechelewa sana. Kwa hivyo kitu muhimu ni kwamba mtu aliyeumwa na nyoka afikishwe hospitalini haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna madawa salama ambayo yanaitwa antivenom ambayo hutengenezwa kutoka kwa sumu ya yule nyoka yule yule, ambayo sasa mtu akipewa ndani ya muda unaofaa, basi huwa inasawazisha, ina neutralize ile sumu na mtu anakuwa sawa sawa.
Naam. Na kwa nini ni muhimu mtu alazwe upande wa kushoto wakati ambapo baada ya kuumwa na nyoka? Na alafu la pili kuambatanisha na hilo, kwa sababu umetuambia mtu aende hospitalini. Kuna watu wanaoishi sehemu ambazo ziko mbali sana na hospitali. Inachukua muda gani kabla ya hiyo sumu kusababisha athari, au ni nini ambacho mtu anaweza kufanya kabla afike hospitalini?
Sasa kitu cha kwanza, na nafikiri siku nyingine nikija hapa studio tutaweza kuigiza nionyeshe jinsi mtu anavyoweka. Kuna ile position ambayo tunaita recovery position, ambayo wakati mtu anaumwa na nyoka saa ingine utapata kwamba anaanza hata kutapika. Na unajua wakati unatapika saa ingine ile matapishi yaweza kurudi na yaweze kufanya kama blockage, hata mtu anaweza kukufa kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo kuna position ambayo huwa mtu anawekwa Na analalishwa upande wa kushoto, mkono unawekwa nyuma ya mgongo na pia mguu unaletwa ili aweze kama kufanya kama magoti yamejikunja. Hivyo sasa hata akiendelea kutapika, hayo matapishi yanatoka na hata kuwa na hatari ya kurudi ili kuweza kumchoka. Na hata pia hiyo ndio position ambapo zile njia za hewa, airways, zinakuwa zimefunguka kabisa.
Naam.
Kwa sababu unajua kuumwa na nyoka ni kitu cha dharura. Kwa hivyo lazima tuangalie, tuhakikishe kwamba huyu mgonjwa zile airways zake zimefunguka, zimebaki zikiwa zimefunguka. Sababu mtu anaweza kuwa yuko pale, tunasubiri kumpeleka hospitalini, lakini zile airways zimeblock, sasa atakufa kwa sababu ya hiyo.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri sana watu wajue kwamba inafaa alalishwe kwa ile recovery position.
Naam.
Basi kidogo kuna kitu kingine uliuliza lakini nimesahau.
Kuhusu umbali wa vituo vya matibabu na inachukua muda gani? Kwa sababu bado ulituambia usibane kwa sababu damu lazima ipige, lakini sasa inapopiga vile itachukua muda gani kabla ya kusababisha athari, tuseme kwa wale walio na vituo vya mbali?
Ehe. Kwa hivyo kitu muhimu ni kwamba lazima mtu aweze kufikishwa kwenye kituo cha hospitali ama cha matibabu haraka iwezekanavyo, lakini isiwe kwamba tunamkimbiza ama anakimbia kwenda kule. Tujaribu kutafuta hata kule kwenye sehemu ambapo kuna cases nyingi za kuumwa na nyoka. Kuna sehemu nchini kama vile Kitui, Baringo, Kilifi kule na sehemu nyingine ambazo tunapata watu wengi sana wanaumwa na nyoka. Huwa tunafanya kazi pamoja na wale partners, na kuna partners wengine ambao wameanza kuvumbua njia za kuwafikisha watu hospitalini kwa haraka. Kama kuna vile Institute of Primate Research ambao tunafanya nao kwa karibu, wanafanya utafiti wa kuangalia kama tunaweza kutumia zile motorcycle, pikipiki, ambulance aina ya pikipiki ambayo inaweza kufika kule mashinani mahali ambapo gari haiwezi kufika na inamfikisha mgonjwa hospitali haraka iwezekanavyo. Lakini kitu cha muhimu ningependa kusema ni kwamba kabla ya mwaka jana, kwa sababu ugonjwa wa sumu ya nyoka uliongezwa kwenye ratiba ya magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa mwaka jana, kongamano liliweza kufanywa kule Geneva na shirika la afya duniani, na wakaweza kusema tunaongeza ugonjwa huu kwenye ratiba ya magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa. Na wakati huo tulikuja tukapata kwamba hospitali nyingi sana sana zile zahanati ama zile health centers hazina dawa ya nyoka. Lakini sasa kama serikali ya kitaifa pamoja na serikali za kaunti tukaja tukawahamasisha washikadau, tukasema hizi sehemu kuna watu wengi sana wanaumwa na nyoka na wanapofika hospitalini hawapati dawa. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwamba tuliweza kupata zile dawa ambazo tunajua ni bora, ambazo zimesajiliwa, na tukaziweka kwenye shirika la KEMSA ambalo linasambaza dawa kila mahali nchini.
Naam.
Na serikali za kaunti ambapo kuna watu wengi wanaumwa, tukawahamasisha na wakajitolea kununua zile dawa na kuziweka vituoni vya afya. Kwa hivyo ukienda sasa utapata kwamba karibu vituo vyote vile health centers, dispensaries, sana sana katika sehemu ambapo kuna watu wengi wanaumwa na nyoka, kuna ile dawa ya nyoka. Na serikali za kaunti zimeweza kufanya subsidy ili hiyo dawa, unajua ni ghali sana. Dawa ya nyoka ni ghali sana. Na hata mtu mmoja anaweza kuhitaji kama chupa 10 kulingana na nyoka yupi amemuuma na ameweza kumdunga sumu kiasi kipi. Kwa hivyo sasa wanafanya ile subsidy, alafu hiyo dawa mtu anaweza kuimudu, anaweza kununua na apate matibabu.
Ambayo ni shilingi kama ngapi hivi?
Kwa kawaida hiyo dawa huwa hata inaweza kufika hata shilingi 30,000 chupa moja. Lakini sasa kwa sababu ya zile subsidy, alafu pia kama serikali tumenunua kwa wingi, tumeleta pamoja, kuna ile economies of scale. Sasa unapata kwamba chupa moja inanunuliwa kama shilingi 3,500.
Hakuna vile ambavyo tunaweza tengeneza hiyo sumu kama taifa kufikia kiwango ambapo labda inatolewa bila malipo.
Lakini sasa hapo ndio nakuja sasa. Lakini nilikuwa nataka kusema hata na ile bei ya chini ambayo sasa tuna enjoy ile economies of scale, bado utapata tena na serikali za kaunti sana sana, na pia wale partners ambao wanafanya kwenye sehemu fulani fulani wanaweza kununua ama kulipa hiyo gharama, na hata kwenye hospitali nyingi utapata kwamba hii dawa inatolewa bila malipo. Alafu lile swali ambalo umeweza kuibua ambalo ni muhimu sana hivi sasa, Tumelipatia hili jambo la kuumwa na nyoka, tumelipatia umuhimu mkubwa sana kama nchi. Tunavyoongea hivi sasa, tunashirikiana na mashirika ya hapa nchini ya utafiti kama vile Institute of Primate Research, KEMRI kama unaijua ile Kenya Medical Research Institute na mengine, na pia washikadau wengine. Na hivi sasa hata tumeanza kufuga nyoka kwenye some of the institutes kama vile IPR, na tunataka tuweze kufuga nyoka ambao ni wa kiasili wa Kenya ili tuweze kutoa kukama ile sumu ya hiyo nyoka, alafu tutengeneze dawa ambayo inaweza kutibu nyoka ama kuumwa na nyoka wa Kenya ipaswavyo, kwa sababu saa nyingine tunaenda tunachukua dawa kule nje iliyotengenezwa kule nje, alafu tukiitumia kwa nyoka wa Kenya unapata kwamba haifanyi kazi, kwa sababu kwenye soko sasa kuna madawa mengi sana ambayo hayajasajiliwa, na kama serikali sasa tumejitolea, tunatafuta na wale ambao wamekuwa wakileta smugglers, wanaleta dawa ambazo hazijasajiliwa na serikali, hivi sasa tunawatafuta na tumeanza kuwashika kwa sababu hizo dawa hazifanyi kazi. Zile ambazo zinafanya kazi hivi sasa zimesajiliwa hapa nchini ni mbili peke yake, na tunafanya jitihada ili tuweze kuongeza tuwe na zaidi ya hizo mbili, lakini baadaye tunataka tuweze kutengeneza dawa zetu sisi wenyewe ambazo tutatumia ndani ya miaka 8. Tutakuwa tunatumia hizo dawa hapa Kenya na pia tutakuwa tunazitumia kwenye sehemu ya Afrika Mashariki na ya Kati na hata bara zima la Afrika.
Naam,
Tutakuwa tunazitengenezea hapa hapa Kenya.
nisome jumbe tunapofunga. Mary anauliza ukipaka spirit baada ya kuumwa na nyoka inaweza saidia? Mwingine anasema asante sana Zubeda kwa kumwalika Daktari Sultani kuongelea hili tatizo la kuumwa na nyoka. Tunafanya utafiti wa dawa ya nyoka katika Kenya Snakebite Research and Intervention Center, Institute of Primate Research. Ni Daktari George Omondi. Shukrani sana kwa ujumbe huo. Kwa nini health centers nyingi hazina ujuzi wa kutibu mtu anapoumwa na nyoka na ilhali many cases ziko huku mashinani? People die wanapokwenda hospitalini. Majina ni Tony Ramogi. Nyoka sio adui, nyoka ni ukichokoza. Kuna hii dawa ya mababu kwa jina Blackstone. Je, ni kweli umeizungumzia? Mwingine anasema tafadhali uliza ni nini nyoka haiumangi watoto, na kuna pale ambapo tulielezwa kwenye takwimu kwamba watoto ndio wanaathirika zaidi na sumu. Kwa sababu ya muda, sijui kama utajibu na sekunde chache.
Nitajaribu kujibu kwa sekunde chache kwamba mambo ya spirit na mengine, dawa ya nyoka ni moja, antivenom peke yake. Mambo ya Blackstone nini, hiyo yote ni hadithi. Mimi ningependa kusema kwamba dawa ya nyoka ni moja, antivenom, na inapatikana hospitalini.
Na mtoto anadhurika zaidi kwa nini?
Mtoto mwili wake ni mdogo, kwa hivyo kuna ile tunaita body mass index ambayo kwa mtoto ni ndogo, na sasa wakati sumu inapoingia inaweza kutembea kwa haraka, na hivyo watoto wataathiriwa zaidi kushinda watu wazima.
Naam, lakini hakikisho ni kwamba tayari mikakati imeanza ya kutengeneza dawa humu nchini ili ipatikane kwa bei nafuu. Mmoja anasema niliumwa na green snake kwa mguu 2014 na sikukufa wala kutibiwa, niliogopa kusema nyumbani. Ni Evans Mdash akiwa Ruiru. KBC anasema mimi nikiumwa na nyoka nafunga na nguo alafu natafuta dawa. Nadhani tumepata ushauri ambao tumepewa na daktari kuhusu jinsi ya kukabiliana na athari za kuumwa na nyoka. Shukran sana daktari kwa muda wako na kwa kutuelimisha kuhusu swala hili.
Asante. Asante sana.
Tutafuatilia kuona kinachoendelea katika kituo hiki.
Okay.
Sio? Aya, asante sana mtazamaji.
Sawa sawa.
Mary Kilobi Atwoli yuko tayari na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho.